Napenda kuchangia hii mada kwa sababu tunaumia kwa kweli. Kama ni kuumia, tunaumia sana. Tunashindwa kuelewa kwamba kwa nini watu wa juu hawataki kujua kwamba sisi au watoto wetu sisi wanatakiwa waishi kama watoto wao.
Pole sana.
Kwa mfano ukiangalia hili swala la Loliondo, hii ardhi iliyochukuliwa ndo uhai wetu, niseme kifupi ni uhai wetu. Kwa mfano wamekuja wamelichukua lile eneo kwa madai ya kufanya hifadhi. Tunaongea haya kwa machungu sana. Unachukua eneo unasema ni hifadhi, lakini haligusi maisha yangu moja kwa moja. Kwa mfano ukiangalia mwaka huu tumepoteza mifugo wengi. Sitoshe katika ile operation yao tumepoteza ndugu kama yule mzee juzi ulikuwa unamtangaza, mpaka wa leo hatujui yuko wapi, na wengine wengi. Kwa mfano ukiangalia hapo kwenye hilo eneo ambalo tunapelekea sasa hivi mifugo wakamatwe, inakubidi upeleke hata kama watakamatwa wataifishwe, ubaki maskini, kwa sababu hauna njia nyingine tofauti zaidi ya hilo. Kwa sababu lile eneo kama alivyochangia huyu mchangiaji aliyeondoka sasa hivi, maeneo yale hayakuwa wazi, ni ardhi ya vijiji. Kuna maeneo baadhi tunatenga kwa kutumia mila zetu. Kwa mfano kuna eneo linaitwa Lokeri. Hilo ni eneo kwa ajili ya ndama wasioweza kufuata malisho sehemu za mbali. Unakuta sehemu kama hizo tunaziacha kwa sababu ya kipindi fulani, au tunakataza wenyewe tusiishi hapa, tusijenge makazi ya kudumu ili tusilime, libaki kutuendeleza kitega uchumi wetu kikubwa ambayo ni mifugo. Unapokuta sasa wanapokuja kuchukua moja kwa moja wanaathiri maisha yetu. Ndiyo umechukua kwa kusema labda ina maslahi mapana ya umma, lakini mimi mwananchi unayeninyang'anya ile ardhi yani hiyo uhifadhi haigusi maisha yangu moja kwa moja. Unakuta unasema ndiyo lina maslahi kwa taifa, lakini ni taifa gani wakati ule mnyang'anya unamwacha awe mlala hoi? Unakuta unatengeneza ombaomba badala ya kupunguza unawaongeza. Familia nyingi Loliondo wametaifiwa mifugo, wengine tumeumizwa, manyanyaso kwa maaskari yamekuwa mengi. Ukiangalia mfano hiyo tarafa ya Loliondo, hiyo ardhi nyingine iliyobaki juzi kwenye ile rasimu waliokata madiwani. Kwa kweli madiwani wetu wangepitisha ile rasimu tungeona ni watu wa ajabu sana. Sababu ukiangalia sasa hivi kuna vijiji vingine kama Sakala. Sakala ile ni kijiji ambacho kimemegwa na mpango miji. Watu wengi wa Sakala walikuwa wanakimbilia yale maeneo ambayo kwa sasa wamechukuliwa, labda Sakala na vijiji vingine vilivyopakana na Sakala ambavyo wamemegwa na mpango miji, bado maeneo waliokuwa wanategemea kulishia mifugo ndo hilo eneo liliondoka. Waziri mkuu alikuja siku moja kufanya kikao na Malaigwanani. Hicho ndo kikao pekee alichokifanya, unaambiwa toa maoni. Kuna rasimu tulipeleka kwa waziri mkuu, sasa hivi sijui ni mwaka wangapi, rasimu ambayo walisema tupeleke, hiyo ina mapendekezo yetu ya namna gani ya makubaliano yetu, lakini mpaka wa leo Majaliwa ameenda amehifadhi kwake, hatujui kwa nini. Juzi mfano ya maswala pia wanaosema juzi kulikuwa na ugeni mkubwa ambao hata watu waloonyesha mabango ndo hao mnapata taarifa tunatishiwa, lakini wakati mwingine ni bora kupoteza maisha useme ukweli kuliko kunyamaza ufe. Mficha maradhi kifo muumbua. Wakati mwingine tunaamua kabisa hata kama tutapotea nao wasiojulikana sijui na wakina nani, lakini hatubidi tuongee, kwa sababu ukiangalia maisha yetu kwa kweli yameathirika pakubwa sana. Ukiangalia ndani tu ya hiyo tarafa ya Loliondo, mfano tu mzuri, kuna watu wanaitwa sijui shirika fulani linaitwa Frankfurt sijui nini Psychological Society. Hili ni shirika hilo.
Zoological.
Hao majamaa wao wanasema wanakuja kwa kigezo sijui cha kuhifadhi mazingira. Ukiangalia sasa hivi kuna pori, mfano pori la jamii la Enkusero Sambu ambalo Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliikabidhi jamii baada sisi kuomba lile pori tulihifadhi tukapewa. Sasa hivi au kuna Loliondo A na B, ambayo Loliondo A nadhani ndio pori la serikali. Sasa hivi lina mashamba ya watu ndani yake. Loliondo B ambayo ndio inamilikiwa na jamii ni pori kubwa sasa hivi, kama sio pori namba moja kwa ukubwa ndani ya mkoa wa Arusha, mkoa basi nadhani ni ya pili, ukiachana yale maeneo yanayohifadhiwa na serikali pale Ngorongoro ambao wanahifadhi serikali pamoja na jamii.
Ndio.
Lakini hao Frankfurt sasa hivi nenda halmashauri ukute madudu wanayoandika kuhusu lile pori, wanasema lile pori liko hatarini kupotea, ili hali linalomilikiwa na serikali lina mashamba ya watu, lakini hilo halipotei.
Lile lililopo mkononi mwa jamii ndio linalopotea. Sasa wakati mwingine unachukua unajiuliza tu kwamba hivi hawa watu kwa nini inafika mahali sisi tutengwe kiasi hiki? Kuna miradi ya maji, mfano kila siku tunalalamikia. Kuna mradi wa maji, miradi miwili ndani ya kijiji kimoja cha Ng'arwa, kata ya Ngusero Sambo, tarafa ya Loliondo. Kuna maji yanatoka pale pale kijiji cha Ng'arwa, yanaenda yanatumiwa mji mdogo wa Waso. Wale wananchi wa Ng'arwa, Dada Maria, hawana hata bomba hata moja la maji, hata moja. Maji yao wanaosema maji safi na salama yanatumiwa Waso. Wananchi wa Ng'arwa wanakunywa yale maji wanaoogelea nyani, sijui na wanyama gani wengine wanaokanyaga yale maji. Wao hawana dhamana ya kupata maji safi na salama, sijui, sina majibu. Mradi wa pili ukaanzishwa ndani ya ule ule kijiji, inaenda vijiji 8, sijui Mageri wapi. Wale wale wananchi wameachwa tena ndani ya miradi miwili ya maji yanaanzishwa ndani ya kijiji kimoja. Kile kijiji hakina maji, yani hakina bomba hata mmoja mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi hapa tulipo. Sasa wakati mwingine tunajiona watengwa, na ndio ukweli. Tunatengwa. Tena tunatengwa makusudi kabisa. Tunanyanyasika, mifugo inatengwa mpaka inafika mahali sisi binadamu wenyewe tunatengwa tena. Kwa mfano inakuwaje Damaria, maji, yani kuna mama wa Ng'arwa pale, yeye amelinda lile pori zaidi ya miaka 60, hajawahi kukata mti ili asiharibu chanzo cha maji, lakini yale maji anayeyatunza yeye.
Ndio.
Mama wa Kimasai ana uwezo wa kutoka kwenda hadi kilomita 40, kilomita 40 kutafuta mti uliokauka, asiukate mti mbichi uliopo karibu na chanzo cha maji ili kuhifadhi yale mazingira. Lakini yale maji, anayekuwa wa kwanza kufaidi yale maji ni mtu mwingine tofauti na wewe. Kwa kweli inafunja moyo sana. Wakati mwingine tukisema tunatengwa, watu wasituone wabaya kwa sababu tunatengwa. Siku, yani miradi yote, miradi mingi sana zinatutenga. Labda mengine hata kama ya barabara hizi tunaona zinaletwa kwa sababu tu ya watu wengine. Masuala ya uhifadhi yanakuja, hatukatai. Wale wanyama tuliwahifadhi sisi. Hata Dar es Salaam kulikuwa kuna wanyama ambao kama hawa waliopo sasa hivi Ngorongoro. Sidhani kama leo wamaliza wanyama waliokuwepo Dar es Salaam. Mungu hakuiumba Dar es Salaam bila wanyama. Wanyama walikuwepo Dar es Salaam kama walivyokuwepo Ngorongoro. Wanyama walikuwepo Dar es Salaam kama walivyokuwa Loliondo. Nani aliyewamaliza wanyama wa Dar es Salaam? Kwa sababu sio Wamasai wa Loliondo, sio Wamasai wa Ngorongoro. Ni nani? Ni nani aliyewamaliza wale wanyama? Kwa sababu sio sisi watu tunaoishi Loliondo. Kwamba hata mimi Masai wa Loliondo na wa Ngorongoro, mimi sio mwema kuliko mtu wa Dar es Salaam, lakini kuna kinachonifanya nisiwaharibu wale wanyama, kwa sababu nina ng'ombe, siwatumii wanyama kama mlo. Nina ng'ombe ambaye namkamua, nikihitaji nyama nitamchinja. Je, unadhani baada ya kuniharibia hicho kitega uchumi nitafanya nini kama sio kuwaua wale wanyama ili nijikimu? Au nitakufa njaa nikimuona swala huyo hapa? Kwa sababu sasa hivi simuui swala, nina kondoo. Nikijisikia kukula nyama namchinja mbuzi wangu, namchinja kondoo. Kama kinachonifanya mimi kwa hifadhi wanyama ndicho serikali kitu cha kwanza kukiharibu, kwa sababu unavyoninyang'anya eneo linalonifanya mimi kuwa na mifugo ambao ndio kitega uchumi wangu, kana kwamba siku ukiniacha maskini kwamba mifugo wameisha, sidhani kama nitakubali kuwaacha tena wale wanyama. Kwa hiyo serikali ijue kabisa dhahiri kuwa hata sisi hatuwapendi hao wanyama, lakini kuna kitu kinatufanya sisi tusiwaue wale wanyama ambao ni mifugo wetu. Kwanza zamani kwetu sisi jamii ya Wamasai mpaka sasa hakuna hatuli nyama za wanyama pori kwa sababu tuna mifugo, tunaringa na mifugo wetu. Lakini itakapotokea kwamba kuna watu wanaitwa ndorobo. Ndorobo hawa ndio watu wanakulaga nyama, yani watu ambao hawana mifugo. Katika jamii yetu ukiwa huna mifugo tunakuita ndorobo. Ndorobo yani ni mtu maskini hana mifugo, kwa yeye hanajikimu kwa wanyama pori ambao hapo miaka za nyuma walikuwa ni wachache, lakini tunapoelekea sasa ni wote kuwa ndorobo, kwa sababu tusipokuwa na mifugo tutakuwa wageni wa nani sisi? Namshukuru sana Mungu kwa sababu anasemaga muda ni hakimu sahihi. Waliokimbilia wapi hapo panaitwaje? Andeni.
Msomera au wapi?
Msomera Antene.
Antene, ndio.
Wakina nani, wakina Telele. Telele alikuwa mpiga debe namba 1 kuisifu Msomera, lakini leo tulimsikia akipaza kilio kwamba Msomera sio rafiki kwa wafugaji. Sasa wakati mwingine tunamshukuru Mungu kwa sababu yale ambayo watu wa Tanzania wengine sisi wanatuona labda sisi ni maadui, wasiohama Ngorongoro ni maadui, walohama wale wenyewe walioenda kwa kudanganywa na fedha sasa hivi wameanza kulia. Sasa wanatamani kurudi Ngorongoro lakini haiwezekani. Sisi hatuna shida kama wakazi wa Ngorongoro. Mtu akijisikia kuhama hame, atuache, lakini tunaobaki bado sisi ni Watanzania, tuna haki ya kupata haki zingine kama Watanzania. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Ngorongoro kwa kweli wanaumia, hawapati huduma za jamii. Na hata kwenye mabango yale tulimlalamikia makamu wa rais kwamba pale Ngorongoro hata sisi bado ni Watanzania, tuliobaki bado tuna haki. Ulisikia jana juzi, sijui ni nani yule alikuwa anaongea, sijui ni balozi nadhani, kwenye lile bunge waliokuwepo wakina jana anasema watu wanaliwa sijui na fisi, wanaliwa na nini.
Ndio. Balozi jana, ndio.
Mbona Karatu watu wanaliwa na fisi, mbona wale wasihamishwe? Kuna maeneo mengi sana nchi watu wanaliwa na fisi. Tofauti sana Ngorongoro, sijui walikuwa watoto watatu nadhani, si watatu. Waliripotiwa, sasa wanafanywa kama watu 1000.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tunatengwa sana, tunatengwa kwa kweli, tunafunjwa moyo kwa sababu kama dada Maria, wewe uliwahi kusikia watu wa Ngorongoro tukiomba chakula kweli?
Hapana, hamjawahi.
Kwamba Ngorongoro tuna njaa, tunaomba tuletewe chakula. Wewe unadhanisha kwa nini hatuombi? Kwa sababu tuna mifugo. Lakini hivi sasa ilivyo hali ni mbaya. Ukiachana na maeneo, kuna maeneo mengine kabisa kama kule Arash, Ormanie, Piaya, maeneo za huko ambayo kilimo haistawi. Wale watu hawana mifugo, hawana kilimo. Sasa mtu kama yule, yaani mtu halimi, ile kwere, nani climate condition ya pale mahali anaishi haimruhusu kulima kwa sababu mvua zake zinakuwa za muda kidogo. Kwa hiyo kitu pekee anachotegemea ni mifugo. Hao mifugo anaowategemea umekuja kumnyang'anya lile eneo analolitumia, unasema sijui ni unalihifadhi. Ni bora hata serikali basi wangetukubalia hata, kwa sababu haya yanabidi tuongee, wangetukubalia hata kwa misimu ya kiangazi. Kama serikali ina nia njema, wangetupa hata kwa misimu kama mwezi kuanzia mwezi wa 7 hata mpaka mwezi wa 12, yale maeneo kilomita za mraba 1500 wangeturuhusu hata tuingize mifugo huko. Tunaumia sana. Unakuta wakati mwingine unakaa na mifugo hapo nyumbani, unakuta unakaa na mifugo kutoka mwezi wa 7 wanakufa, mwezi wa 8 wanakufa, mpaka wakati mwingine unaona sasa hapa acha wakataifishwe kwa sababu sina otherwise. Kama watataifishwa wakataifishwe, kama Mungu amenificha nisionekane ni sawa. Kwa hiyo wakati mwingine ile, yani haya maamuzi ya mifugo kutaifishwa yanatubidi tukubali, kwa sababu unakaa na mifugo, mfano Arash, mwananchi wa Arash unakaa na mifugo maeneo ambayo asilimia 90 ya kata ya Arash sasa hivi hawana sehemu za malisho kabisa. Lakini sasa hivi viongozi wa Arash wakisema hivyo wanaonekana hata maadui mbele ya Chama cha Mapinduzi, lakini wanaongea uhalisia. Sasa dada Maria, kama sehemu ambayo unategemea, kama mfano fedha zako wewe leo benki, mfano leo benki ikifungwa, ukapeleka fedha zako nyumbani ukakuta wezi wanapora, na benki kuna wizi lakini ni kidogo, si unaamua tu kurudisha benki, hata zitaibiwa kidogo kidogo.
Ndio.
Ndivyo ilivyo kwetu. Mifugo wale, eneo tulilokuwa tunalitegemea ni zile kilomita za mraba 1500. Kwa wakati mwingine hakuna kitu. Sisi kwetu ng'ombe ni uhai wetu. Jinsi tunavyomlea ng'ombe ndivyo kama anavyomlea mtoto wangu. Wakati mwingine kifo cha ng'ombe kinatuumiza sana. Hatuwezi ukafananisha na binadamu, lakini kwa kweli kinatuumiza sana. Kwa hiyo kuwaacha ng'ombe uzidi kuangalia kila siku wafe, kwa kweli inatupa wakati mgumu. Inabidi bora wataifishwe kuliko uzidi kila siku na unafuta mzoga mzoga, mnakuta sasa una ng'ombe 200, kuna watu wana ng'ombe sijui 300 400. Unakuta unaanza ng'ombe moja mpaka 200, una mizoga tu unazifuta. Unaamua wapelekwa, kama wataifishwe wataifishwe. Kwa sababu tulishatoa mapendekezo kwamba hata yale maeneo basi mtupe kwa muda. Hata mbunge wetu aliwahi kumwambia waziri mkuu, Kama basi mmeamua kuchukua haya maeneo kwa nguvu, tunaomba basi hata kwa muda tuingize mifugo huko, lakini hatusikilizwi kwa sababu watu wanalinda maslahi yao, wanawapa Waarabu, wanaweka sijui nini wanachojua wao, lakini wanatakiwa wajue wale wanyama walowahifadhi mpaka vizazi sasa hivi vimekuta ni sisi, ni babu zetu, ni baba zetu ambao wametulizisha na sisi tunaendeleza, hatujawaua. Lini umewahi kusikia popote Loliondo tumeripotiwa kuwa wanyama pori? Kuna siku kweli? Kwa nini tusionekane na sisi kwamba leo uwema wangu mimi ndio unaonihukumu?
Hakuna, hakuna.
Kwa sababu hata haya maeneo leo ukiangalia Damaria huko kuna maeneo yale yalikuwa yanahifadhiwa kabla hizi kilomita za mraba 1500 hazijachukuliwa. Huko sasa hivi hakuna wanyamapori. Wanyamapori wanafuata mifugo kwa sababu sisi ni rafiki na wanyama, hatuwaui. Ukienda sasa hivi hapa kuna kijiji kinaitwa Loso Itoka Arashapo, maeneo pembezoni mwa hizo kilomita za mraba 1500. Unakuta ardhi yetu sasa hivi nasema itaendelea kuchukuliwa kwa sababu hatuna uadui na wanyama. Kadri mifugo atakavyosogea na tukisogeza mifugo, wanyama nao wanatufuata kwa sababu hawasikii milio ya bunduki, hakuna mtu anawahangaisha. Kwa hiyo unakuta mifugo wetu hata wale ni marafiki wa wanyama. Ana madhara gani ng'ombe wa Kimasai? Ni ng'ombe ni chakula cha simba. Kondoo hajawahi kumla fisi. Fisi ndiye anayemla kondoo. Hatujawahi kulalamika popote. Unakuta fisi anaingia bomani, anakula hadi kondoo 30, anawaua kwa usiku mmoja, watu wamelala. Nani amewahi kutusikia popote tukilalamika kulipa fidia? Ana madhara gani ng'ombe wa Kimasai anyanyasike? Juzi nilimsikia hadi huyo balozi, sijui ni balozi, anasema Purko Laitayok Loita si wa Tanzania. Basi kama wanatuona sisi ni watu kutoka Sudan, turudisheni Sudan, waache kututesa, kwa sababu tunaamini hakuna mtu ambaye babake au mamake anati miliki na Tanzania. Tanzania ni yetu wote. Kwa nini sisi wengine tuonekane maadui? Kwa sababu ya wema wetu. Hawa wanyama leo mpaka vizazi hivi vimekuta ni kwa sababu ya mababu zetu. Dar es Salaam, Mbeya, sijui Morogoro, wapi kulikuwa kuna wanyama kama hawa hawa, simba hawa hawa ambao leo wanakutikana Ngorongoro pekee, walikuwepo wakamalizwa, na sio sisi, ni wao wenyewe. Lakini sisi tuliohifadhi leo tunaonekana ni maadui. Kwa hiyo dada Maria, mimi niishie hapo kwa sababu wazungumzaji ni wengi, lakini kwa kweli tunafunjwa moyo sana. Asante sana.
Pole.